Ndugu zangu katika imani, ukiangalia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukayachunguza vizuri, unakuja kugundua kwamba uchamungu uko katika vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake. Hiki cha kwanza. Kimoja hiki kina vipande viwili, kutekeleza maamrisho na kuacha makatazo. Kitu cha pili ni kuwa na tabia njema. Muislamu akiweza vitu viwili hivi, huyu amefaulu na huyu anaitwa mcha Mungu biidhnillah. Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyosema. Mtume alivyokuja kwetu ametuletea ibada, ametuletea tauhidi, ametuletea kila aina ya kheri tunayotakiwa tuifanye na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume katuletea tutekeleze maagizo na ametuletea kwamba tuache makatazo. Halafu angalia anavyosema yeye ni kitu gani kilichomleta. Anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, mimi nimetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ili kuja kukamilisha tabia njema. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameufanya Uislamu wote aliyokuja nao ni tabia njema, na sio aliyokuja nao yeye tu, hata waliokuja nao mitume wote wa Allah wote wamekuja kufundisha tabia njema. Ndiyo maana yeye akasema amekuja kukamilisha tabia njema zilizoanza kufundishwa na mitume waliokuwa kabla yake. Hii maana yake ni nini? Mtume anatupa ishara ya namna gani tabia njema ilivyokuwa na nafasi kubwa katika uchamungu wa mtu. Uchamungu wa mtu haukamiliki kama hana tabia njema. Kwa hiyo Waislamu tuweni makini sana na swala la tabia. Utekeleze ibada ya swala lakini una tabia njema. Tekeleza ibada ya zaka, una tabia njema. Tekeleza ibada ya saum, una tabia njema. Tekeleza ibada ya hija, una tabia njema. Tabia njema ikikosekana katika maisha yako, wewe umefeli. Hadithi ya Muflis ni ushahidi wa wazi kwamba tabia njema zitamfanya mtu afaulu, na mtu akiwa na tabia mbaya zitamfanya tabia njema afeli. Tabia mbaya hizo zitamfanya afeli hata kama anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume aliwauliza masahaba wake, mnamjua muflis ni nani? Muflis wakasema kama ambavyo tungesema sisi nini, masahaba wakasema kama tungesema sisi kwamba muflis ni yule mtu ambaye hana mali, amefilisiwa mali zake, madeni yamemmaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tafsiri anayokusudia yeye ya mtu muflis. Asa muflis katika ummati wangu ni mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama na swala iliyo kamili, sio swala zetu, swala iliyo kamili, saumu iliyo kamili, zaka iliyo kamili, hija iliyo kamili na mambo mengine mengi ya kheri, lakini mtu huyo alikuwa na tabia mbaya. Huyu ndio muflis, kwa sababu Mtume anasema atakuja pamoja na ibada hizo, alimtukana mtu, alimsingizia mtu jambo ambalo si sahihi, alimnyang'anya mtu mali yake, alifanya zile zote tabia mbaya katika jamii, alikuwa yeye ndio kawaida yake. Mtu huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema atanyang'anywa amali zake zile njema, kuanza kulipwa watu aliyowafanyia tabia mbaya. Mwisho huyu mtu amali zake zitaisha, kama itakuwa tabia mbaya zake zilikuwa nyingi, mpaka atakuwa bado watu wanamdai, amali zake njema zimeisha. Kitakachofanyika, zinachukuliwa dhambi za anaowadai, anawekewa yeye, alafu anaingia motoni. Angalia tabia njema ilivyomkosesha mtu pepo ambaye alikuwa na ibada zote anazozifanya. Ndugu zangu katika imani, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu tuutumie kuzipamba nafsi zetu kwa tabia njema. Huo ndio mlango wa kufikia ucha Mungu. Ibada tunazofanya ni ndogo sana ukilinganisha na wenzetu huko walivyokuwa wanafanya, lakini tukifanikiwa kuusimamisha msingi wa tauhidi, tukaacha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, tukawa na ibada hizo tunazoziweza kuzifanya, halafu tukawa na tabia njema, basi insha Allah sisi ni wenye kufaulu.